Gereza hili ni kubwa, lina zaidi ya ekari 9,000, lakini tulilenga kuzalisha takribani ekari 316 za mahindi na ekari 309 za maharage kwa kipindi cha mwaka uliopita kama sehemu ya mkakati. Kitu ambacho kinasikitisha ni kwamba mavuno yaliyopatikana hayakuwa ya kuridhisha, na sababu ambayo nimeelezewa hapa ni kutokana na wanavyosema wenyewe ni kwa sababu ya hali ya ukame katika kipindi cha mwaka uliopita iliyojitokeza, imesababisha uzalishaji ukashuka. Mahindi kwa wastani, malengo yamekuwa yamefikiwa kwa wastani wa 41% ukilinganisha na mahitaji ya mkoa mzima, na kwa upande wa maharage 21%. Na mimi nilidhani kwamba tungeweza kufanya vizuri angalau kwa kuanzia tukaweza kukava mahitaji ya angalau ya mkoa wa Arusha. Sasa basi, nini madhara yake? Madhara yake ni kwamba kutokutimiza kwa malengo kunapelekea hasara kwa serikali, kwa sababu serikali itaendelea sasa kununua maharage na mahindi kufidia yale mapungufu kwa ajili ya kulipia wafungwa, kitu ambacho tunataka tukikomeshe katika utawala huu. Na ukiangalia kwa haraka haraka matumizi hayo ukiweza kuyatafsiri katika hali ya kifedha, kwa mfano mahitaji kwa mkoa huu wa Arusha kwa upande wa mahindi ni takriban magunia 3500 kwa mwaka, na kwa upande wa maharage ni takriban magunia 2500 kwa mwaka. Ukijumlisha sasa gharama za kununua magunia 3500 ya maharage pamoja na 2500 ya mahindi, ni kwamba utakuwa unahitaji zaidi ya shilingi milioni 840 na kitu, zaidi ya milioni 840, ambazo hizo fedha sasa ndio tafsiri yake kwamba zinaweza zikatumika kulisha wafungwa kwa kununua maharage na mahindi kwa kila mwaka. Lakini kitu ambacho kinasikitisha zaidi kwamba hii hoja ya ukame ambayo mimi sioni kama ni hoja ya msingi, kwa maelezo ya wataalamu wanasema tunaweza tukaidhibiti kwa kuweka mfumo wa umwagiliaji, kwa kuchimba angalau kwa kuanzia kisima kimoja na kuweka mifumo ya umwagiliaji ambayo gharama zake hazizidi shilingi milioni 326. Sasa kuwekeza milioni 326 kwa mara moja kutaweza kutufanya tuokoe zaidi ya milioni 840 kwa kila mwaka. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Lakini vile vile uwekezaji huu sio tu kwamba utatufanya tuweze kuokoa fedha hizo ambazo zilikuwa zitumike kwa ajili ya kununua chakula, lakini zitasaidia kuwekeza kupanua mfumo wetu wa umwagiliaji katika eneo kubwa zaidi la gereza na kuzifikia sasa ekari zote ama ekari nyingi zitakazowezekana, jambo ambalo litaweza kufanya tupate fedha ya ziada. Kwanza tupate mazao ya ziada kwa ajili ya kulisha magereza mengine katika mikoa mingine, lakini hata fedha za ziada kwa ajili ya shirika letu la magereza. Na hili gereza liko chini ya shirika la uzalishaji maji la magereza, ambapo mimi lazima niseme kwamba katika hili kwa kweli halijafanya kazi yake vizuri, kwa sababu walipaswa haya mapungufu ambayo nimeona mimi leo yaone mapema na wafanyie kazi. Shirika hili ni lazima liwe na hela za kuweza za faida. Haiwezekani kuwa na shirika ambalo halina faida, halitakuwa na maana kuwepo. Kwa hiyo mimi imani yangu kwamba kwa shirika kubwa kama shirika la magereza lisingeweza kukosa milioni 326 zikawekeza katika hili gereza la Arusha ili kuokoa milioni 843 kila mwaka. Na ndipo hapo ambapo mimi ninaweza kusema ni nafikia hitimisho la ziara yangu ya leo kwa maelekezo ambayo ninatoa.
Bahati nzuri nimeshazungumza na CGP huyu mpya ambaye ameteuliwa juzi na Mheshimiwa Rais pamoja na mkuu wa shirika la magereza, na amekiri kwamba watafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba katika kipindi cha muda mfupi wanaleta hizi fedha kwa ajili ya kuweza kuwekeza ili kuepusha hasara hiyo ambayo nimeizungumza, lakini kuweza kupata faida. Lakini hata hivyo nimetoa msisitizo kwa uongozi wa magereza wa mkoa pamoja na gereza hili la Arusha kwamba wakati tunatumia fedha hizo kuwekeza, wahakikishe wanasimamia vizuri na kudhibiti mianya yoyote ile ambayo itapelekea kupotea kwa bidhaa mbalimbali ikiwemo za mazao na mifugo, kwa sababu haiwezekani kwamba mnazalisha labda magunia 3500 ya mahindi alafu 500 yanaenda kufanyika shughuli nyingine. Sisemi kama hilo jambo linafanyika kwa sababu sina ushahidi, lakini natoa indhari kwamba sasa ni muhimu shirika hili la magereza sio tu linawekeza, lakini linafuatilia juu ya kuona shilingi moja, senti yake moja ya uwekezaji inatumika kwa mujibu wa ilivyokusudiwa. Na mimi nimewaeleza kwamba katika hili serikali ya awamu ya tano haina msalia mtume. Inapokuja katika swala la udhibiti wa rasilimali za umma, hatutakuwa na msalia mtume na mtu yote ambaye tutambaini amehusika katika upotevu wa hata shilingi moja ya umma katika nchi hii.
Kwa majina naitwa Andrew Ntamamiro, mkuu wa gereza kuu la Arusha. Ninachoweza kusema ni kwamba tunashukuru Mheshimiwa Waziri. Ninachoweza kusema ni kwamba tunashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri ametutembelea, ameona hali halisi, ametoa maelekezo hayo. Kinachofuata ni utekelezaji, tuyatekeleze yote kama alivyoyatoa. Kulikuwa na shida kidogo labda kupata, lakini tulikuwa tumeshaanza kufanya mchakato wa kupata hizo fedha kama tulivyoona ile taarifa. Kwa hiyo kulikuwa kuna ugumu wote, tumeshaanza tu kuanza swala.